Lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale.
Je, serikali ina mpango gani wa kuitangaza wilaya ya Kilwa kuwa ni moja ya maeneo makubwa ya kiutalii katika kanda ya kusini kwa kuzingatia historia yake, maajabu mbalimbali yaliyopo, fukwe, mapango, malikale, mbuga, mabwawa na utamaduni wake?
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Anayejibu swali hilo ni Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Injinia Ramo Makani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa mbunge kuwa wilaya ya Kilwa ni miongoni mwa maeneo yenye fursa za uendelezaji utalii wa kihistoria na kiutamaduni yakiwemo magofu ya Malikale yaliyopo eneo la Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ambayo ni maeneo yaliyopo kwenye orodha ya urithi wa dunia pamoja na vivutio vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuitangaza wilaya ya Kilwa kuwa eneo muhimu la kiutalii ukanda wa kusini, wizara imeandaa jarida la Karibu Kilwa, Kilwa District Heritage Resources, vipeperushi kama Welcome to Kilwa in Tanzania ambavyo vinaonyesha picha na maelezo ya vivutio vya utalii vilivyopo wilayani Kilwa na kuanzisha kituo cha taarifa za kiutalii, yani Tourist Information Center. Jarida na vipeperushi hivi vinatolewa kwa wageni wanaotembelea Kilwa pamoja na kutumika kutangaza utalii wa Kilwa katika maonyesho ya ndani, hususani maonyesho ya Sabasaba 88 na maonyesho ya nje ya nchi. Aidha, wizara kupitia Bodi ya Utalii na kwa kushirikiana na taasisi ya nchini Ufaransa imeweza kuandaa filamu maalumu ambayo inaitangaza Kilwa. Filamu hiyo ilizinduliwa rasmi mwaka 2016 na imetafsiriwa kwa lugha tatu za kimataifa ambazo ni Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Filamu hiyo inapatikana kupitia mtandao kwenye tovuti ya Bodi ya Utalii na kwenye wavuti ya YouTube.
Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri anasema kwamba mpango mkakati mmojawapo ni kutangaza kuingiza hiyo tovuti na filamu, lakini hapa swali lilikuwa naulizwa kwamba kuonyesha mkakati thabiti ambao kweli wenye dhamira, kwa sababu hapo wanaposema hata hivyo vivutio, hata barabara kufika kwenye hivyo vivutio hakuna. Sasa huu mkakati, hata hao watu wanaoingiza kwenye filamu wanafikaje kule Kilwa ambako kwenye hivi vivutio hamna barabara? Lakini sio hivyo tu, mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba pwani ya Afrika Mashariki, mahali ambapo kwanza walikuwa na currency yao, yani walikuwa na pesa yao ni Kilwa, lakini haya yote watu hawajui. Na vile vile kwa mfano ukiangalia vita Majimaji, asili ya vita Majimaji ni Kilwa, lakini makumbusho ya vita Majimaji yako Songea. Sasa lengo hapo wana Kilwa wanataka waone taratibu gani serikali inaifanya kuirudisha vita Majimaji Kilwa na kuitangaza Kilwa kama sehemu ya utalii. Swali la kwanza. Swali la pili.
Umeshauliza maswali mawili Mheshimiwa. Umeshauliza maswali mawili tayari. Mpe nafasi Mheshimiwa Waziri ayajibu hayo mawili. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Kuchauka, nafikiri wewe na mimi kwa pamoja tunafahamu kwamba historia ya kwamba Kilwa haifikiki au haipitiki ilikuwa labda zamani, lakini kwa sasa hivi ninavyofahamu na nafikiri wabunge wengi wanafahamu, kama unazungumzia barabara ya kufika Kilwa, barabara ya kufika mpaka Kilwa ni ya lami, kwa maana vivutio vya mjini Kilwa, yale magofu pamoja na maeneo mengine ya utalii wa kiutamaduni pamoja na utamaduni wa kihistoria. Lakini kama unazungumzia mbuga ya Selous, kufika ndani ya hifadhi ya Selous, ni kweli kuna namna na haja ya kuboresha miundombinu ya kufika ndani ya Selous na kuzunguka ndani ya Selous yenyewe kwa maana ya barabara, lakini iko miundombinu ambayo ni maeneo ya malazi au facilities za malazi. Sasa upande mmoja ni jukumu la serikali, kwa mfano kama barabara.
Lakini upande mwingine ni jukumu la taasisi binafsi ambazo sasa, Mheshimiwa Mbunge, usaidie serikali mnapokaa kwenye mabaraza kule ya halmashauri kuweza kuona namna ambavyo mnaweza mkashirikiana na serikali au mnaweza kushirikiana na serikali kuweza kuhamasisha wawekezaji wakaweza kuweka vivutio ndani ya Selous. Na labda pengine ni kutaarifu tu mkakati unaotaka mahususi sasa kwa ajili ya Kilwa yenyewe. Sasa hivi tunakamilisha hadidu za rejea kwa ajili ya mkakati mahususi kabisa kwa ajili ya Kilwa, sio Kilwa peke yake, kwa ajili ya Southern Circuit. Na huu ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao tunaposema kutekeleza mpango wa miaka 5 maana yake tunazungumzia diversification, kwamba kutanua wigo wa vivutio vya utalii nchi nzima. Kwa hiyo kupitia mkakati huo tuna uhakika kwamba tunakwenda kuboresha mazingira ambayo yataboresha utalii ndani ya Selous, lakini pia vivutio ambavyo viko Kilwa mjini hasa vya utamaduni na kihistoria. Kuhusu swala la Majimaji, hili swala la Majimaji bado linajadiliwa. Wako upande mmoja, kambi nyingine wanasema ni muhimu zaidi kuzingatia kwamba historia ya Majimaji ina mizizi zaidi Kilwa. Wengine wanasema ina mizizi zaidi Majimaji Songea. Sasa nafikiri unatingisha kichwa kwa sababu hayo ni maoni yako, lakini mimi nafikiri swala hili linajadilika, lakini hali ilivyo kwa sasa hivi, mazingira yaliyoko sasa hivi yanazingatiwa kwa mujibu wa historia hiyo hiyo. Na nafikiri utakumbuka siku za nyuma tulikaa hapa tukawa tunazungumzia kuhusu swala la historia kwamba wengine wanasema historia zinabidi ziandikwe upya, lakini hatuna sababu ya kuandika upya historia. Tutaweza kuweka utaratibu ulio makini kuweza kuweka swala hilo likakaa sawa.
Mheshimiwa Edwin Sannda, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa. Wilaya ya Kondoa hususan pale kata ya Kolo na nyinginezo, ipo michoro ya mapangoni ambayo ni vivutio vikubwa sana vya kihistoria kwa ajili ya utalii, lakini vimekuwa havitangazwi sana. Je, serikali ina mpango gani wa kuvitangaza ili kizazi cha sasa na cha baadaye kitambue hii fursa na kuweza kuitumia ili hatimaye pia na kipato kiongezeke?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Michoro ya kwenye mapango ya Kondoa ni mojawapo kati ya maeneo ya utalii wa kiutamaduni na utalii wa kihistoria ambao tayari unafahamika. Kazi ambayo imebaki sasa hivi ni ya kuweza kuboresha matangazo kwa maana ya utangazaji wa utalii, na nimesema katika maswali yangu, majibu yangu ya kwenye swali la msingi, maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Kuchauka, kwamba tunachokifanya sasa hivi ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao unasisitiza juu ya diversification of tourist attractions, kwamba tunataka kuendelea kuboresha na kutanua wigo wa vivutio vya utalii ili tuondokane na vivutio vya utalii vinavyohusiana na wanyamapori peke yake. Kwa hiyo chini ya mpango huu, chini ya utekelezaji wa mpango wa miaka 5, tutakwenda kutangaza zaidi vivutio ambavyo haviko, vivutio ambavyo ni vipya, vimekuwepo lakini vimekuwa vitiliwi mkazo, lakini sasa tunakwenda kuvitilia mkazo kwa maana ya kwamba tutaboresha zaidi matangazo kwa ajili ya vivutio vya aina hiyo.
Mheshimiwa Anthony Komu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kule Moshi vijijini kuna vyanzo vingi ambavyo havijatangazwa vizuri vya kitalii. Kwa mfano kule kata ya Uru Mashariki kuna maanguko ya maji ya ajabu sana yanaitwa Mnambeni, na hivi karibuni katika kata ya Mbokomu kumevumbuliwa mti ambao unasemekana ni mrefu kuliko miti yote katika bara la Afrika. Sasa nilitaka kufahamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni lini serikali itachukua hatua za makusudi kuweza kuvitambua hivi vyanzo na kuvitangaza inavyostahili ili tuweze kuvitumia kikamilifu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Komu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Nchi yetu hii ni tajiri sana ya vivutio vya utalii. Kama nafasi ingekuwepo, karibu kila mbunge hapa angeweza kusimama na kueleza kwamba katika halmashauri yake kuna kivutio hiki na kile. Sasa swala la kuboresha utangazaji si swala la serikali peke yake. Wakati serikali inaendelea na utaratibu wa kuweza kuboresha matangazo ambayo sasa hivi tunafanya, nitoe wito sasa kwa mbunge mmoja mmoja, lakini kupitia halmashauri zinazohusika, kwanza kuweza kuvibainisha vivutio vilivyopo kwenye maeneo yao ili viweze kwenda mbele ya wataalamu wa idara ya utalii katika Wizara ya Maliasili na Utalii, tuweze kuviorodhesha kwa pamoja, alafu tukubaliane kama vinakizi viwango vya kimataifa kama vivutio, tuviweze kuvifanyia grading, alafu baada ya pale tuendelee na utaratibu wa kutangaza, tukitambua kwamba ni jukumu letu sote. Mwaka jana tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mwananchi mmoja wa Kenya alitamka maneno kwenye mkutano mmoja wa kimataifa kwenye nchi moja hapo nje kule, kwa kurusha tu klipu ndogo tu, lakini ikatingisha dunia. Lakini pia hata na sisi wa Tanzania hapa tukaanza kusema kwa nini wanataka kuteka vivutio vyetu. Ule haukuwa mpango wa serikali, ni mtu mmoja tu alifanya vile. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania na sisi kwanza tuende tushiriki katika utalii wa ndani ili na sisi tuvifahamu vivutio vyetu na sifa zake, alafu baada ya pale na sisi tuweze kushiriki kama Watanzania kutangaza vivutio vyetu. Tunaweza kushirikiana hata na wenzetu walioko nchi za nje kwa utaratibu wa diaspora ili tuweze kufanya nchi yetu ikapata kutangazika sawasawa kwa maana vivutio vya utalii.